Hamjambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Naitwa Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Bei ya pamba imekuwa ni bei ndogo mno kiasi cha kwamba inakuwa haitoshelezi, ni kidogo mno.
Kilio cha wakulima wa pamba juu ya bei elekezi na soko la uhakika cha shika kasi.
Watanzania waliokimbia vurugu Msumbiji sasa waruhusiwa kuhamisha mali zao.
Tukidhibiti mbu hawa, tunapambana na malaria, tutapambana na dengi, tutapambana na chikungunya, tutapambana na homa ya Zika.
Zoezi la kuua mazalia ya mbu wa dengi laanza huku idadi ya wagonjwa ikipungua.
Na Mtanzania Rashid Mberesero ahukumiwa maisha katika kesi ya shambulio la kigaidi Kenya.
Msimu wa pamba ambao huanza mwanzoni mwa mwezi Mei unaendelea kwa kusuasua kwenye mikoa inayolima zao hilo kwa wingi, huku kilio kikubwa ni ukosefu wa soko pamoja na bei elekezi iliyotangazwa na serikali. Wakulima wengi wanalalamika huenda wasirudishe gharama zao za kulima kipindi hiki, serikali ikisema milango ipo wazi kwa viwanda vinavyozalisha hapa nchini kununua pamba hiyo. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Pamba ni zao lililokuwa linatazama kama dhahabu nyeupe kwa mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Geita, na hivyo kuwafanya wakulima kunufaika pakubwa. Licha neema iliyokuwepo, lakini msimu huu wa ununuzi kumekuwa na kilio kikubwa kilichosikika kutoka katika maeneo hayo, na hapa ni wakulima kutoka Kwimba mkoani Mwanza.
Tunahangaika na zao la pamba, hakuna wanunuzi. Kijiji cha Mwamitinje hatuna kituo hata kimoja. Niongea kama kwangu ni asilimia ya mafurushi 200 yako nyumbani. Sina sehemu ya kuyapeleka sasa.
Tatizo linalowasumbua wakulima wa pamba kutokuwa na wanunuzi wengi. Kampuni moja hili linawapa shida sana wakulima, wanatoka vijiji mbali, watu wa mpakani na Mwanza wa Shinyanga, sehemu za Mhango, wanaleta pamba kijiji cha Kikubiji, na kijiji cha Kikubiji ni mbali sana.
Mkoani Singida tayari maghala yameshafurika pamba inayouzwa na wakulima, ambapo wenyewe wanaomba mnunuzi kuongeza nguvu ya ununuaji wake.
Sasa pamba ni nyingi na lazima serikali ingilie imsaidie. Kwa hiyo tutafanya utaratibu wa kutafuta magari ya kuondoa pamba hii kwenye maghala ili pamba mnayoleta iwe na nafasi.
Ununuzi wa pamba mwaka huu hauna shida, hauna mgogoro, ina maana ni safi.
Nashukuru kwa kweli Biosystems kuja kwanza kutununulia pamba yetu. Vile vile nimeshukuru anatuwaishia pesa.
Simiyu kwenye wakulima wanalalamika kutolipwa fedha zao licha ya kwamba walishapeleka pamba hiyo kwenye vyama vya ushirika AMCOS.
Hali ya ununuzi wa pamba ni mbaya, maana mkulima anakopwa.
Yaani mpaka leo nimekuja kudai kwa nguvu. Kama ukiamua kunipimia unipimie niende nyumbani.
Kuuza pamba kwa ajili kwamba nikanunue chakula, lakini siku nikaja nikawauliza nikawaambia kwamba nilete pamba kama ila napata, kaniambia nenda kalete.
Nimeenda kuleta wakaniambia hela kesho. Mpaka sasa hivi bado sija.
Baada ya kuuza pamba, hela sijaona mpaka saa hizi. Mimi watoto wangu wanalala njaa, sina cha kuwapa.
Pamba inafuatwa, ikifuatwa mkizuia wakulima mnaambiwa hela hazitakuja. Peni pamba tupeleke kiwandani ndio tupewe hela.
Lakini cha kusikitisha mpaka sasa bado hatujaona matokeo. Kwa hiyo mpaka sasa wakulima hawajaanza kupata ile haki yao. Zaidi ya pale tu wanapata kile kidogo kidogo cha kila siku kwamba wanaletwa labda milioni 5 10, hela yaanza kuja kwa sehemu kubwa. Na mahali hapa kweli tumebahatika kuwa na pamba nyingi sana, maana mpaka sasa manunuzi yetu yako kwenye kilo 700,000 na point.
Bei elekezi ya kilo moja kwa shilingi 1200 inalalamikiwa na wakulima wa mkoani Geita, wanaona bora ingeuzwa kwa 1500.
Kwenye bei mara ya kwanza tuliambiwa ni 1500. Tumekuja kusikia tena imekuwa 1200. Tukasema kwamba hivi kivipi sisi wakulima bado tunanyong'onyea tu.
Bei ya pamba imekuwa ni bei ndogo mno kiasi cha kwamba inakuwa haitoshelezi, hasa zaidi kwa sisi wakulima, ukizingatia tunaambiwa bei elekezi ilikuwa 1500 wanakata na pembejeo, lakini leo bei elekezi ya pamba imekuwa 1200, lakini bado wanakata na pembejeo. Alafu mbaya zaidi wamekuja kukata pembejeo ya mwaka jana.
Mnani waziri mwenye dhamana alione kwa makini sana.
Yaani hela tunayoipata ni kidogo mno. Sasa tunaomba ikiwezekana tuongeze basi, nasi wakulima tuonekane ni wakulima kweli, tupate hela kiasi kinachotakiwa.
Kufuatia hali hiyo, tumezungumza naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya kutaka kujua wanafanya nini kumsaidia mkulima.
Kama kuna viwanda ambavyo vingependa kununua pamba moja kwa moja kutoka kwa wakulima na vina lengo ya kuzalishia hapa nchini, basi tuwasiliane tuweze kuona namna bora zaidi ya kuweza kuwapa hiyo huduma. Lakini si kwamba sasa kwa sababu ni kiwanda watapewa kwa bei ambayo ni bei ya kutupa, hapana. Lakini kwa mazingira hayo, kama kweli kuna viwanda vinashindwa kupata pamba na vingependa kununua pamba moja kwa moja na viko hapa nchini, basi tuwasiliane.
Naibu waziri pia akaeleza ni kwa nini walitangaza bei elekezi ya shilingi 1200.
Sasa sisi kama serikali tulishatangaza tayari bei yetu shilingi 1200. Sasa zaidi ya hapo hatuwezi tena tukasema tunarudi nyuma, kwa sababu hiyo ndio bei ambayo tuliitafasiri kulingana na gharama zilizotumika. Kwa hiyo hatuwezi kumwambia mwananchi kwamba sasa bei inayostahili ni chini ya 1200. Tuliitaja hiyo sio kwa makusudi tu ya kutaja. Tulimwambia kwamba katika bidhaa yako hii ya pamba kwa gharama ambazo zimetumika tunakusaidia wewe mkulima, bei unayostahili kulipwa ni 1200.
Tukisalia bado kwenye kilimo, Tanzania na Msumbiji zimekubaliana kuwaruhusu wakulima wa Tanzania waliokuwa wakiendesha shughuli zao upande wa Msumbiji kuhamisha mali zao walizoziacha baada ya kuibuka vurugu kutokana na uvamizi uliofanywa na watu wasiojulikana na kusababisha vifo vya watu 12 wakiwemo Tanzania 10. Makubaliano hayo ni matokeo ya kikao kazi cha pamoja cha wakuu wa polisi wa nchi za Tanzania na Msumbiji kilichofanyika hivi karibuni, kama anavyotueleza John Kasembe.
Wa wilaya ya Mtwara Evod Manda amefafanua makubaliano ya zoezi hilo.
Tulichokwenda kufanya jana ni kutekeleza makubaliano ya serikali mbili hizi kuhusu usalama wa watu wetu na vitu vyao. Zoezi la kuhamisha vitu kweli limefanyika na pamekuwa na mitumbwi midogo mingi ambayo ilikuwa inahamisha watu. Zoezi hilo limefanyika na ikatolewa siku 3 kuanzia leo.
Utekelezaji wa agizo hilo likiwa limeanza rasmi, baadhi ya wakazi hao wamesimulia matarajio yao.
Hali mzuri, hakuna matatizo na watu wanashuhudia wanapoa vyao.
Usimamizi kama kawaida, na hapo hapo baada ya kutenga vile vitu tukapanga sehemu ambayo inayowezekana, ikawa askari walipokuja wakauliza hii vyombo vya nani, kwamba ya mwenye nyumba.
Nashukuru serikali kwa kuturuhusu vizuri kwenda kuchukua mali zetu na tumezikuta salama salimini.
Hiyo ujio wao kwanza wakubwa
Na wakatupa ruhusa ili kwenda kuchukua vitu vyetu kule ili kuja navyo kwetu nyumbani hapa.
Tulikuwa tumeathirika kulingana na chakula, sababu kukimbia tulikimbia usiku, wengine wamepatikana asubuhi. Kwa hiyo kwa zile silaha ambazo zilikuwa zinalia kule, kwa hiyo ina maana tumeathirika kwa namna fulani, maana vyakula tuliviacha kule. Kwa hiyo kwa ruksa hii walioitoa, kwa hiyo kwa kweli tunashukuru.
Tukio hilo lililosababisha pia hadi sasa kutopatikana kwa watu watatu, viongozi wa kijiji na ndugu wa jamaa hao wameeleza hofu walionayo.
Inasemekana kwa taarifa za ndugu zao kwamba wale waharibifu wale walifika mahala kuwapa simu na kuwasiliana na familia yao huko kijijini Tanzania huku, ili waweze kuwasiliana nao, kuwapa taarifa kwamba sisi tunaishi kwa amani, tunakula na bado hatujateswa.
Siku ya jana wakati zoezi limeanza la kwenda watu kuchukua vitu, wakati watu wanaenda kuchukua vitu wameona mwili mmoja wa Mtanzania ambaye siku ya tukio ilisemekana kuna mwanaume hajaonekana, kwa jina alikuwa anaitwa Abdu Matokeo. Kwa siku ya jana wamekuta mwili wake huko kichakani ukiwa umeharibika. Mpaka saizi walio inasemekana wametekwa ni wanawake wawili ambao wenye umri kuanzia miaka 19 mpaka 24, wawili na mtoto mmoja mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo hao wote watatu ni wanawake.
Sasa hivi ndivyo vyombo vinavyotumika katika kusafirisha mizigo kutoka Msumbiji kuja Tanzania, lakini pia wapo baadhi wanatumia miguu kuweza kusafirisha mali zao kutoka katika kivuko hiki cha Msumbiji na Tanzania katika mto Ruvuma. Mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Wagonjwa wa homa ya denge nchini wamepungua kutoka 2759 kwa mujibu wa takwimu za mwezi wa 5 na kufikia wagonjwa 790 mwezi wa 6. Kipindi hiki serikali ikianza mpango wa kupuliza dawa kuua mazalia ya mbu Dar es Salaam. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ndiye ameongoza upulizaji wa dawa na kuagiza katibu tawala wa mikoa na waganga wakuu wa mikoa kuhakikisha wanasimamia zoezi hilo katika mikoa yote nchini ili kudhibiti mazalia yote ya mbu. Estabela Malisa alishiriki naye kwenye zoezi hilo.
Ni katika eneo la Mchikichini hapa Ilala jijini Dar es Salaam ambapo zoezi la unyunyuziaji viuadudu kwa ajili ya kutokomeza homa ya dengu unaendelea. Na tukio hili limeongozwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu pamoja na baadhi ya viongozi wakubwa wa jiji hili la Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unatokomea kabisa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine yote, na si kwa jiji la Dar es Salaam tu, na halmashauri zote na mikoa yote ambayo tayari wamesharipotiwa ugonjwa huu kuwepo, basi na wenyewe wanatakiwa wafanye zoezi hili la kuteketeza mazalia yote ya mbu.
Ukidhibiti mbu hawa, tunapambana na malaria, tutapambana na dengi, tutapambana na chikungunya, tutapambana na homa ya Zika na tutapambana na homa ya manjano. Tunategemea kutafuta ndege kwa sababu kuna maji, Mheshimiwa Mzungu ananiambia kuna mazalia ya mbu ambao ni kama mita 4, kwa hiyo huwezi mtu akaingia. Kwa hiyo bado tunaendelea na jitihada ya kutafuta ndege ili kunyunyiza dawa, lakini serikali kupitia Wizara ya Afya tumeagiza mashine kubwa za kupambana na mbu 8. Nadhani mashine 2 tutaziweka hapa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Wakati wa zoezi hili linaendelea, likaibuka suala la ununuzi wa dawa hizo, ambapo mbunge wa Ilala Musa Zungu akaomba serikali iangalie upya bei ya dawa hizo.
Wananchi wapewe elimu crash program ya kuweza kutumia dawa hizi na kuzimwaga wenyewe majumbani. Itapunguza ugonjwa kwa kiwango kikubwa sana tukiweza kufanya zoezi hili sisi wenyewe.
Lakini hapa Mchikichini ambapo nyumba nyingi zimezingirwa na maji na kilio kinakuwa ni namna ya uwepo wa mitaro ili kumaliza kadhia hii.
Lakini ile mitaro maji hayaendi na mitaro imekuwa imejaa na mitaro yenyewe vile membamba. Kwa hiyo maji yanashindwa kupeleka baharini kule maji, mradi na sisi kutupate kuishi kwenye mazingira yaliokuwa mazuri.
Tulishaongea na wenzetu wa TANROADS na tukakubaliana kwamba waende wakazibue pale walipokuwa wamejenga wameka tuta. Kwa hiyo waziri atalichukua lile ili TANROADS kule na waziri wa miundombinu waje watusaidie kuzibua pale walipokuwa wameweka kile kifusi na maji yale yapite kwa usalama.
Mkoa wa Dar es Salaam ndio uliathirika zaidi na ugonjwa wa dengi unaoenezwa na mbu, hivyo zoezi la upuliziaji dawa kwenye mazalia ya mbu na kusafisha mazingira ni njia muhimu katika udhibiti wake. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Milimani nchini Kenya imewahukumu watuhumiwa watatu wa ugaidi Waliokutwa na hatia ya kuhusika na shambulio katika chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015. Mtanzania Rashid Mberesero ni miongoni mwa waliokutwa na hatia hiyo na hivyo amehukumiwa adhabu ya kufungwa kifungo cha maisha jela kwa kutenda kosa hilo la kigaidi. Ben Mongonda anaeleza.
Watuhumiwa wengine wawili waliohukumiwa kifungo ni pamoja na Hassan Edin na Mohamed Abdi ambao kila mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka 41 jela. Wote watatu wamekutwa na hatia ya kupanga shambulio hilo kwa kushirikiana na wanachama wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab kutekeleza shambulio hilo lililoua watu 148. Hakimu aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo katika mahakama ya Milimani amesema wamewakuta na hatia isiyo na shaka watuhumiwa hao watatu kwamba walikuwa wanachama wa Al-Shabaab. Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Starehe Charles Njagua maarufu kama Jagwa ameachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa kwa juma moja kwa kosa la kutoa kauli ya kichochezi dhidi ya raia wa kigeni wanaofanya biashara nchini humo. Jagwa ameachiwa kwa dhamana yenye thamani ya shilingi milioni 10 ambapo anatakiwa kurejea tena mahakamani Julai 17 mwaka huu, ambapo nje ya mahakama akajitetea.
About my sentiments, I want to say that people misunderstood my statement, because what I meant illegal immigrants living here and doing business in Nairobi
Kuhusu mawazo yangu, nataka kusema watu hawakuielewa kauli yangu. Nilikuwa namaanisha wahamiaji wanaoishi Nairobi kinyume cha sheria na kufanya biashara, kwa sababu naamini ni tatizo kubwa linalotakiwa kushughulikiwa.
because I do believe that it's a big problem that needs to be addressed.
Nililoona ni kuiambia serikali kuna tatizo kubwa na linatakiwa kushughulikiwa.
What I can say is that I've alerted the government that there is a very big problem and that needs to be addressed.
Ni taarifa yake Ben Mongonda. Lakini katika taarifa hiyo tumesikia kuhusu taarifa ya hukumu ya maisha jela kwa Mtanzania Rashid Mberesero, na basi kufahamu zaidi kuhusiana na hilo nimezungumza na Dua Walter, yeye ni mwandishi wa habari kutoka nchini Kenya.
Na kesi hiyo wakati ilipoanza walikuwa nadhani kana kwamba uamuzi huo ama kufungwa kwao utaweza kutolewa kesho, manake kuna mmoja ambaye ni Rashid Charles Mberesero, wakili wake hakuwa amefika mahakamani. Kwa hivyo kwanza ilikuwa inatarajiwa kwamba pengine hakimu anayesikiza kesi hiyo ambaye ni Francis Andayi ataweza kutoa hukumu yake pengine kesho, lakini ilipofika wakati wa mchana hakimu akasema lazima kesi hiyo iendelee. Kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa wameathirika, familia ambao walikuwa wanaonyesha nyuso zao walikuwa wamesikitika na huzuni, manake walikuwa wamepoteza wapendwa wao katika shambulizi hilo la mwaka 2015. Kwa hivyo ni uamuzi ambao upande wale ambao familia wao walipoteza maisha wameuchukulia kwa raha. Wamesema angalau kuna justice imeweza kupatikana katika kesi hiyo. Lakini kwa wale ambao wamefungwa ambao ni Wakenya wawili pamoja na huyo Mtanzania mmoja, wameweza kusema kwamba katika siku hizi 14 wataangalia ikiwa watapinga uamuzi huo ambao umeweza kutolewa na hakimu Andayi. Itakumbuka kwamba Hassan Edin na Muhammad Abdi watatumikia maisha miaka 41 gerezani. Alafu kuna huyu Mberesero ambaye amefungwa maisha gerezani. Kwa hivyo ni uamuzi ambao bila shaka ikiwa wakili wao watapokea maagizo wataweza kufika katika mahakama kuu kuweza kupinga uamuzi.
Ni Zuya Walter, mwandishi wa habari kutoka pale Nairobi, Kenya. Wakati huo huo, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuanza ziara ya siku mbili hapa nchini kuanzia kesho kutwa Ijumaa kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli. Taarifa iliyotolewa jioni leo na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imesema Rais Kenyatta atakuwa nchini kwa ziara binafsi. Rais Kenyatta anatarajiwa kutua nchini katika uwanja wa ndege wa Chato mkoani Geita na kisha kuelekea nyumbani kwa Rais Magufuli katika kijiji cha Mlimani wilayani Chato. Akiwa Chato, Rais Kenyatta atazungumza na mwenyeji wake Rais Magufuli.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Serikali yadhamiria kuona bandari ya Dar es Salaam inakuwa na ufanisi.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News. Serikali imetangaza dhamira Ya kuhakikisha bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi kwa ufanisi wa 100%, tofauti na sasa ambapo imekuwa ikitumika kwa kiwango cha 25% hadi 40% pekee. Dhamira hiyo imetangazwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe alipokutana na wafanyabiashara wa madini kutoka ughaibuni wanaotumia bandari hiyo.
Bandari ya Dar es Salaam. Hili ni lango kuu la kuingia na kutoka kwa bidhaa nyingi kwenda ughaibuni na hata kwenye mataifa jirani ambayo hayana neema kama hii. Licha ya kuhitajika sana kimatumizi, lakini bado ufanisi wake haujairidhisha serikali, hivyo watumiaji wanalalamika, lakini wasimamizi wanaelezea mipango walionayo.
Kuhakikisha kwamba mfumo wa utendaji kwenye nyanja kuu mbili inafanya kazi kwa ufanisi, mosi ni kuhakikisha skana na mizani ya kupimia uzito. Hivyo, haya ni mambo makuu mawili na shauri kwa kuanzia. Skana ya mizigo, tunatambua umuhimu wa skana na tunaunga mkono uwepo wake. Na pia uwepo wa mizani kwa upande wa mizigo iingiayo bandarini na kusafirishwa nje ya nchi kutokea mahara ya nje, na tunahitaji kuona haya yote mawili yakiwa ni matunda ya miradi ya miundombinu inaendelea vizuri na ongezeko la makontena bandarini kwa kusafirishwa nje ya nchi.
Baada ya kukamilisha haya yote, miundombinu ya TEHAMA, miundombinu ya bandari, mitambo, maana yake bila wadau, bila wateja kusingekuwa na lolote. Kwa hiyo ameliona hilo na sasa ameamua sasa kuwapa taarifa ili waone haya tunayoyafanya.
Shughuli hii ilihudhuriwa na Waziri Mhandisi Kamwelwe pamoja na jopo la watendaji kutoka serikalini, na akaanza kueleza malengo waliojiwekea.
Wametushauri kwamba changamoto zilizopo ni kwamba mzigo unachelewa kwa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuhakikishe moja, kwamba hii mizigo inapofika ipite haraka, lakini na mizigo ambayo inaingia kwenda kwenye hizo nchi ipite kwenye bandari yetu haraka. Ina maana kwamba turnaround itakuwa ni nzuri na faida, watapata faida ambayo ni kubwa, na kwa sababu mizigo wanayobeba kama ya kopa ni mizigo ambayo ina gharama kubwa na wamekopa fedha kwenye mabenki.
Akiwa hapa, waziri akatumia fursa hii kukanusha madai ya kwamba serikali imezuia makontena kwenda kwenye bandari kavu.
Kauli ya kusema kwamba Tanzania imezuia kwamba makontena yasiende kwenye ICD ni uongo, uongo mkubwa, tena uongo wa mchana. Tulichoondoa ni shippers nomination. Eti mwenye meli ndo anayesema container liende kwenye ICD ipi? Amejuaje ICD zetu? Kwa hiyo hiyo ndo tumeitoa, lakini bandari, mamlaka ya bandari kwa kushirikiana na mteja mwenye makontena, hawa ndo watazungumza ili mteja aweze kusema container lake likatunzwe wapi, na bandari ndo wenye hizi ICD, kwa sababu ICD zote ziko chini ya bandari.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imetoa hakikisho la kukutana na makundi yote yanayotumia bandari ya Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwafikishia huduma bora yenye ufanisi ili kuwavutia watu wengi zaidi.
Sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilumanga.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi, tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo, huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na kwa kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yafikiayo mita 2 kwa maeneo ya pwani ya kaskazini. Hivyo watumiaji wa pwani hii wachukue hatua stahiki. Na kwa maeneo ya pwani ya kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawimbi makubwa hadi madogo kiasi kwa usiku wa leo. Na tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa maeneo ya Zanzibar pamoja na Pemba, na kwa maeneo ya Dar es Salaam pamoja na Tanga tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 32 kutoka maeneo ya Zanzibar. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 27 kwa maeneo ya Kilimanjaro. Maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu Hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua kwa mkoa ya Shinyanga pamoja na Mwanza, isipokuwa maeneo ya Kagera pamoja na Mara kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu zitakayoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua kwa siku nzima ya kesho, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa maeneo ya Kigoma. Sasa tuangazie katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa maeneo ya mkoa wa Morogoro. Nyanda za juu kusini ambapo hali ya baridi sasa inazidi kuongezeka, kiwango cha chini cha joto tunataraji kuwa na nyuzi joto 10 na tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Na tukimaliza na maeneo ya pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, kwenye tunataraji vivyo hivyo kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Mtwara. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Uzinduzi wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini wazuiwa Mwanza. Hofu ya kupima saratani ya kizazi ya wakumba wanawake kule Zanzibar.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Serikali imepiga marufuku sherehe za uzinduzi wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoani Mwanza na kuagiza fedha zilizotengwa kwa shughuli hizo kiasi cha shilingi milioni 200 zitumike kuibua na kutekeleza miradi ya maji nchini. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa katika kijiji cha Shilima, wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, siku chache tangu taasisi hiyo itambulishwe rasmi kuanza kazi Julai mosi mwaka huu. Innocent Alois anatuarifu.
Maji yanatambulika kama ishara ya uhai wa viumbe hai. Kwa matumizi ya maji haya, wakazi wa vijiji vya Shilima A, Mwande na Izizimba A wilayani Kwimba mkoani Mwanza huenda wakatambua zaidi thamani ya maji katika maisha yao.
Yaani haya maji kwa kweli ni kunywa tu kwa vile hamna maji, ina maana yanatusumbua sana tumbo, yaani yana ugonjwa.
Hapa shida ya maji kweli, kusema ukweli tunahangaika sana.
Tunateseka mno.
Wameishi hivi kwa miongo kadhaa sasa, lakini serikali kwa kutambua adha za wananchi hawa ikaja na mradi huu wa maji takriban miaka 6 iliyopita kabla ya mkandarasi kutokomea na fedha. Kusuasua kwa mradi huu na miradi mingine 88 nchini kunaifanya serikali kufanya maamuzi magumu. Sasa miradi yote ukiwepo huu itatekelezwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mijini.
Tumeamua miradi yote hiyo tutaifanya wenyewe, tutawanyang'anya makandarasi na tutaisimamia wenyewe kupitia mamlaka zetu. Mradi huu tunaozungumza, gharama yake kama tungalikwenda na mkandarasi ingalikuwa bilioni 3.2. Leo hii tutaujenga mradi huu kwa shilingi bilioni 2.
Sanjari na hayo, waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa akazindua rasmi shughuli za uunganishaji wa mradi wa maji Shilima ambao chanzo chake ni katika bomba kubwa la maji Kashuwasa linalosafirisha maji katika mikoa ya Shinyanga na Tabora yakitokea katika ziwa Victoria.
Tuna vijana karibuni 100 ambao tumewakabidhi zana za kufanyia kazi, lakini pia tuna excavator au backhoe ambayo iko pale. Kwa maana nyingine kufikia tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tumeukabidhi mradi huu wa maji.
Hii ni muda mfupi tu tangu serikali itangaze kuanza kwa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, ambayo ilikuwa njiani kufanya sherehe za uzinduzi wa taasisi hiyo.
Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kwa kushirikiana na mawakili wa kujitegemea mkoa wa Mbeya wanakusudia kupeleka mapendekezo kwa mwanasheria mkuu wa serikali kufanyia marekebisho baadhi ya vifungu vya sheria za haki jinai. Moja ya kipengele ni adhabu ya kunyongwa hadi kufa, kubakwa na ile ya kuhujumu uchumi.
Wakidai sio suluhisho pekee linalomfanya mtu ajutie kosa lake alilotenda kwenye jamii akiwa gerezani.
Adhabu ya kifo ni sheria ya kisasi, imelenga zaidi kisasi, kwamba anayeua auawe. Kama sheria zote hizo tungeziweka kwa mfumo huo wa kisasi, tusingeweza kufika mbali. Mfano, mtu aliyebaka, tuseme adhabu yake yeye na yeye pia ni kubaka, kubakwa. Kwa kuwa kabaka, basi na yeye abakwe.
Tumepokea mapendekezo tofauti tofauti jinsi sheria ambavyo imewekwa, lakini pia tunazungumzia katika suala la hasa la haki, ili ionekane imetendeka, ni vitu gani vitakavyozingatiwe.
James, wakili wa serikali kanda ya Mbeya. Wakazi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara wapo mbioni kunufaika na mradi wa maji taka ulioanza kujengwa katika manispaa hiyo unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 27 hadi utakapokamilika katika kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu. Katika mradi huo vyoo 58 vitajengwa kwenye shule za msingi na sekondari na vyoo 9 katika maeneo mbalimbali ya kijamii. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Huu ni mradi mkubwa wa maji taka katika manispaa Musoma unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira manispaa Musoma, MUWASA. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa MUWASA Mhandisi Robert Rupoja, amesema mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Ufaransa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, ambapo pia utahusika katika ujenzi wa vyoo bora katika shule za msingi na sekondari na maeneo ya kijamii katika manispaa ya Musoma.
Katika manispaa ya Musoma kwa ujumla, huduma ya maji taka haikuwepo kabisa kabla ya mwaka 2018. Kwa hiyo huduma hiyo ilikuwa ikifanyika kwa magari haya tu ya kawaida private, yalikuwa yakienda yakanyonya maji taka kwenye nyumba ya mtu. Manispaa ilikuwa imeandaa eneo ambalo lilikuwa ni eneo wazi lisilo na makazi, eneo la Bweri Bukoba, ambako kulikuwa tu gari inanyonya maji taka kutoka kwenye familia ya mtu na inayapeleka kwenda kuyamwaga katika eneo hilo ambalo ni la wazi.
Amesema mradi una maeneo 7 ya utekelezaji ikiwemo sehemu 4 za ukusanyaji wa maji taka, lakini pia kupatikana kwa vifaa vya upimaji wa maji hayo.
Kazi ya kwanza ni mtandao au mfumo wa mabomba wa kukusanya maji taka na kuyasafirisha kwenda kwenye mabwawa ya kutibia maji. Kwa hiyo mtandao huo una jumla ya kilomita 41.1.
Wananchi wengi walikuwa na septic tank, lakini uwezo wa kulipia ilikuwa ni mgumu, na hivyo vyoo kufurika labda hata na kutiririka, na watu wengine walikuwa wanatumia mbinu za kutapisha nje ya makazi yao, na vingine ambao wapo karibu na ziwa wanaweza kapeleka bomba mpaka ziwani ili maji yaweze kwenda ziwani.
Kujengwa kwa vyoo hivyo imekuwa msaada mkubwa kwa halmashauri ya manispaa Musoma, na hasa kutokana na wingi wa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari.
Wameweza kutupatia msaada wa kutujengea vyoo vya kutosha kwa kweli, na sasa tatizo la vyoo katika halmashauri ya manispaa ya Musoma, katika mashule, lakini katika maeneo ya kijamii pia linakwenda kuondoka.
Hili ni moja ya eneo ambalo linategemewa kujengwa vyoo bora ambavyo vitakuwa ni msaada katika jamii, hasa katika manispaa hii ya Musoma. Lengo kubwa ni katika kuweka mji huu safi na kuwa katika mazingira bora kiafya. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Wanawake wengi Zanzibar wana hofu ya kuchunguza saratani ya mlango wa shingo ya kizazi, ambapo idadi yao inaelezwa kupungua siku hadi siku katika hospitali za rufaa ya Mnazi Mmoja, jambo linalomlazimu mkuu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Dr. Omar Mwalimu kuwatoa hofu. Neema Haji anaeleza.
Hawa ni baadhi ya wananchi waliofika hapa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuangalia afya zao, lakini mwitikio umeonekana kuwa mdogo ukilinganisha na idadi ambayo madaktari kutoka China waliotarajia kuwatibu wananchi, ambapo kwa siku walitarajia kutibu takriban watu 300, lakini wananchi hawa wameonekana kutofikia idadi hiyo.
Tumechunguza tayari wanawake 277, kati ya hao 25 kidogo walikuwa na wasiwasi nao, kwa hiyo wamechukua vipimo vya ziada. Jana tulichunguza tena wanawake 230, kati ya hao 19 tulikuwa na wasiwasi nao kidogo.
Wao nao vile vile wamechukua vipimo vya ziada.
我们前面 在开展另 外一个项目的 时候，发现 这边的 宫颈癌的患者比较多，而且没有做到很好的治疗，所以就是说，我们 为什么去年开展了 第一次筛查。
Tumegundua kuwa wanawake wengi wanasumbuliwa na tatizo la saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, lakini bado hawajajitokeza kuangalia afya zao, na sisi tunashindwa kufikia kile kiwango tulichojiwekea kuangalia wagonjwa kwa siku. Azam News imezungumza na baadhi ya wananchi waliofika hospitalini hapo ambao wanaelezea matarajio yao baada ya kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya mlango wa kizazi.
Waje wakisikia kama kuna tangazo kama hili, wamekuja madaktari, basi waje, wasiogope, kwa sababu ni kipimo cha muda mfupi tu, wala hakina maumivu yoyote. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuja kuangalia afya yake kutokana na matatizo sasa hivi yalivyokuwa ni mengi. Kuja kugundulika na tatizo mapema ni rahisi kutibika.
Ni vizuri kujua mtu afya yako kuliko kukaa nyumbani hujui afya yako inaendeleaje. Kwa hiyo ni vizuri mtu kujua afya yako, ukishajua utajua ujitibu vipi ama ukae vipi.
Wananchi wa Zanzibar wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuangalia afya zao ili kuweza kupata matibabu. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Na sasa moja kwa moja tukupelekeni kuangalia yale yaliyoandikwa katika mitandao ya kijamii. Jennifer Sumi.
Na moja kwa moja tunaangalia yale yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa siku ya leo ni ile ya Mtanzania aliyehukumiwa kule Kenya katika lile shambulio la kigaidi la Garissa. Maoni ambayo tumeyapata baadhi yanatoka kwa watazamaji wetu. Chris Masaulwa yeye amesema safi sana, amevuna alichokipanda. Mimi ningependa anyongwe mpaka afe. Lakini kuna Resti Senki yeye anasema hao wa miaka 41 wai wafungwe maisha wote. Na Richard Mushumbusi yeye anasema safi, wanaoua na wauliwe. Tukiendelea katika mitandao ya kijamii, tumeangalia mtandao wa Twitter. Katika mtandao wa Twitter, ukurasa wa Maulid Kitenge, mchezaji ni mtangazaji wa michezo huyu, yeye ameandika na kuweka picha moja ambayo inafikirisha. Anasema hizi ndizo picha, lakini haziwezi kusambaa kwa vile hayuko mtupu. Picha za kazi kama hizi ni safi kwa ajili ya kuwatia moyo wanadada wanaopambana, sio kukaa utupu mitandaoni. Mungu atusaidie. Lakini katika mtandao vile vile wa Twitter, katika ukurasa wa Simba Sports Club kuna tukio kubwa. Tukio lenyewe ni kama unavyoona picha mbalimbali, mchezaji Ajibu leo amesaini mkataba na kurudi nyumbani. Kwa hiyo Simba wameandika safari ya mtoto kuishi mbali na nyumbani imefika ukingoni. Ibrahim Ajibu ameamua kufanya maamuzi sahihi ya kurudi nyumbani Msimbazi, ndiyo amerudi na amesaini mkataba wa miaka 2 kucheza na kuwapa furaha wana Simba. Karibu nyumbani Ajibu, ati umerudi, ati Ajibu, ati nguvu. Kwa kumalizia tu tunaangalia ukurasa wa mchekeshaji huyu maarufu Joti. Joti leo amekuja na kauli moja, anasema ukiwa na stresi, ukipita mahali ukaona hata mbuzi au ng'ombe wawili wanakuangalia, unahisi wanakusema. Kwa hayo na mengineyo, endelea kufuatilia ukurasa wetu wa Twitter, Instagram na Facebook, lakini bila kusahau tembelea kurasa zetu, tembelea channel yetu ya YouTube. Vile vile usisahau kupakua application yetu ya Azam ili ujishuhudie vipindi mbalimbali. Kwako Ivona na Charles.
Asante sana Jennifer. Si kazi ngumu kwa mwanamke kuponda kokoto, ndivyo tunavyoweza kusema kwa Mama Rahab Manase anayefanya shughuli hiyo na kumudu kuihudumia familia yake na watoto 11 huko Kigoma. Kwa takriban miaka 10 ya kuponda kokoto, mwanamama huyo amejenga nyumba ikiwa ni sehemu ya mafanikio aliyopata, kama anavyotueleza Jacob Ruvilo.
Huyu ndiye Rahabu Manase, mkazi wa Masanga, jirani na eneo la machimbo haya. Nikiwa nimemkuta na mjukuu wake Baraka, kazi hii ikiwa inaendelea. Yeye na mmewe Gadiel Edward Walikuwa wakulima vijijini kabla ya kuhamia mjini, kisa ni ugonjwa wa pumu.
Katika tatizo hilo, dawa zinazomsaidia mume wangu zikawa ni dawa ambazo zinapatikana Kigoma mjini.
Familia ya watoto 11 iliwapa hofu kuendelea kuishi nyumba ya kupanga.
Wakati tunatoka kijijini, nilikuwa na familia ya watoto 9 na tumefikia kwenye nyumba ya kupanga ya majani kulingana na adha zinazopatikana kwenye nyumba za kupanga. Sisi ni binadamu ambao kwa siku tupo, kwa siku hatutokuwepo, familia ipo, hata kama itatokea ni vita hawawezi kufa kwa wakati, watakuwa wapi?
Adhma ya ujenzi wa nyumba hiyo ulifanikiwa kwa fedha kidogo kidogo tu.
Niligonga nikaeneza tipa 15 za kokoto
Kwa muda gani?
kwa muda tuseme kama wa miezi miwili au za mitatu. Kipindi hicho ndo tunauza tipa moja 30,000. Zile tipa 10, baada ya kuona nimepata 300,000 za pamoja kwa wakati mmoja, hizo 300,000 ziliniwezesha mimi kuwapa wafyatua tofali huko Makihinga, wakafyatua tofali.
Hata hivyo, anasema kazi hii inahitaji uvumilivu, tena uvumilivu mkubwa.
Hiki kidole hiki kilinusurika kukatika. Hiki hapa bado kinadonda. Hiki hapa. Naona hiki kidole hiki. Hizi zote ni alama za ugumu wa kazi.
Rahabu anazungumziaje mipango ya kubadili kazi hii?
Wanasema mtaji wa masikini ni nini? Ni nguvu zake mwenyewe. Kulikoni kuiba, ni bora tuhangaike na hii kazi. Ndiyo maana yani Mungu wa kusema tutatoka hapa ni Mungu mwenyewe labda.
Mtoto huyu Baraka ni kati ya wajukuu zake. Inaelezwa kabla ya kwenda shule mchana humsaidia bibi yake shughuli hizi.
Huenda ndani hamna kitu. Kwa hiyo natamani mzigo ujae mapema ili wapate kula.
Baraka mwenyewe anakiri kuanza kuzoea kazi hii japo haipendi.
Ni kazi unaipenda vizuri au inakuwaje?
Nilikuwa na bonda nikaumia kwenye kidole.
Kwenye kidole. Hata hela kidogo na wewe unapata? Hawakupi.
Na mimi nikaona hapana, nisitoke bila kuonja japo kwa sekunde chache tu.
Ni katika eneo hili la machimbo ya mawe ya kokoto na mawe makubwa ya ujenzi katika eneo la Masanga. Ni ugumu ambao wakati mwingine hata katika shughuli zingine tunakabiliana nao, lakini maisha lazima yasonge. Jacob Ruviro, Azam News, Masanga, Kigoma.
Naam, tumalize hivi. Unajua duniani kuna watu wengine, watu wazima hasa wengine wana visa sana, na huyu naweza kusema si mtu mzima tu bali ni mzee. Angalia kisa chake hiki.
Haki ya Mungu. Sitaki kujua kinachotokea. Sasa yule mzee wa watu maskini ya Mungu, ila yule mama na dhambi.
Na basi tukamilishe kwa muktasari.
Bei ya pamba imekuwa ni bei ndogo mno kiasi cha kwamba inakuwa haitoshelezi.
Ni kidogo mno.
Kilio cha wakulima wa pamba juu ya bei elekezi na soko la uhakika cha shika kasi.
Watanzania waliokimbia vurugu Msumbiji sasa waruhusiwa kuhamisha mali zao.
Tukidhibiti mbu hawa, tunapambana na malaria, tutapambana na dengi, tutapambana na chikungunya, tutapambana na homa ya Zika.
Zoezi la kuua mazalia ya mbu wa denge laanza huku idadi ya wagonjwa ikipungua.
Na Mtanzania Rashid Mberesero ahukumiwa maisha katika kesi ya shambulio la kigaidi huko Kenya.
Naam, kwa leo basi ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari hapa Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Panapo majaliwa ni kesho, alamsik.